Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi mitandao inataka kusimamishwa na Diamond Platnumz bwana.
Ya, siku nyingi sana jamaa.
Sio Insta, sio YouTube, sio wapi.
Ni yeye. Siku nyingi sana unajua toka Diamond achie ngoma yake ya JEJE. Ni toka mwezi wa tatu wa nne, wa tatu.
Ilikuwa sijui wa pili ule kabisa.
Kwa maana mpaka sasa hivi Diamond amekuwa tu wa kushirikishwa. Diamond tunamuona YouTube kwa kushirikishwa, lakini ngoma yake mwenyewe last, yani yakuwa kama yeye ilikuwa ni JEJE, ngoma ya mwisho.
Ilikuwa ni JEJE. Kwa kuanzia hapo alitulia. Jana akaweza kututonya
Alitulia akawa kwamba nipo studio na binti yake, ngoma inaitwa Staki, na akasema siwezi nikaenda tour kwenye tumewasha tour wakati mimi sina kitu kipya, mashabiki zangu watavaibika kivipi?
Staki.
Kwa hiyo ikabidi atusanue, na Rayvanny akasema kwamba naona umechoka kushikilia bomba.
Choka kushika bomba.
Sasa inabidi na wewe ukae upate siti ya mbele. Alafu dirisha, alafu ukiwa dirishani unakuwa unachungulia tu mandhari yote, unakula kimbunga kama kawaida.
Unakula kimbunga.
Sasa mambo yazidi kuwa ya moto bana, kutoka kwenye Staki
Mambo yanazidi kuwa ya moto. Sasa hivi tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz kuna ngoma nyingine inaitwa JEJE Remix.
JEJE Remix.
Sasa hapa kidogo kuna utata.
Okay.
Kuna watu wengine wanasema kwamba hii JEJE Remix, kwa sababu hii JEJE Remix unaambiwa kwamba ameimba na Tyga.
Kwa Tyga ndo ameimba na Mondi manake.
Yani Tyga mwenyewe bana, ameimba na Diamond, au sio?
Ameimba na Mondi. Okay. Kwa ngoma inaitwa JEJE Remix.
Ngoma inaitwa JEJE Remix, au sio? Sasa hapa hivi watu wengine wanasema kwamba hii ngoma ya JEJE Remix si kwamba wameshirikiana, bali Tyga kasample ile beat alafu akapita ndani.
Okay. Okay. Akapita mle mle.
Akapita mle mle.
Kwa maana yake sio kwamba Mondi naye anaweza kaonekana labda kwenye kitikio kile akawa tu, unajua wanachokifanya kama mtu ameamua kusample beat la mtu, unachokifanya unaweza kuwa unachukua kile kitikio cha Jeje, kwa sababu beat sisi inakuwa la JEJE. Kuna wengine wanaamua kutumia kile kitikio cha yule msanii mwenye ngoma inakuwa ni remix.
Sasa hiyo inakuwa ni remix.
Sina hapa nisikia kwamba wanasema kwamba JEJE Remix.
Yaani ukitumia kiitikio cha mwenye ngoma maana yake inakuwa ni remix, lakini kama ukisample beat ya kwake yenyewe inakuwa ya kwako peke yako.
Kwa maana yake inakuwa kwa maana yake kuna maelewano mnakuwa mmebagain kwamba sehemu moja mbili tatu na sample beat lako tatumia. Kwa sababu ni imekuwa inaweza kuwa ni hivyo au ikawa ni remix kweli.
Nitatumia. Au ikawa ni remix kweli. Au sio?
Yeah.
Sasa hapa kidogo kuna huyu hapa Diamond Twitter ameleta kwamba amesema ianze Staki ama ianze JEJE Remix. Muamue nyinyi sasa. Super Sunday. Alafu akasema kwamba JEJE, aka hashtag pale JEJE Remix, Diamond Platnumz, Tyga pamoja na Diamond tena, au sio? Sasa huyu hapa wa kwanza anasema kwamba Tyga kasample beat ya JEJE, watu kimya. Sasa Diamond angesample beat ya Tyga. Hey, wangealisha mpaka watuku tumbo.
Kama Tyga ndo kasample beat, lakini watu huenda kwa sababu ndio imeingia mjini sasa hivi, unaweza kaiongelea
Ya JEJE. Lakini nimejaribu kupita kwa Tyga, hii ngoma inaonekana haijatoka.
kwa Tyga bado.
So imetoka tu kama kakionjo, au sio?
Watu wajue.
Huyu hapa anasema kwamba ndo kitu huyu jamaa hapa anajaribu kusema ama kutuonesha, na inaonekana ni makubaliano, huenda kuna kazi zinakuja wakiwa pamoja, so ni kama washikaji tu. Anasema kwamba utuambie jamani, hii ngoma inaitwaje pia.
Wataka watu waingie YouTube wakaangalie.
Umeona? Ya, lakini bado naona pale kwa Tyga ngoma yake ya mwisho na siku 4.
Ngoma haijatoka. Na siku 4.
Na hii ngoma bwana, nimejaribu kuangalia hapa inaitwa Club Step.
Okay.
Club Step.
Step.
Huyo mwingine anasema kwamba nakubaliana na wewe kabisa. Kuna mwenza kwamba hii ngoma ya Tyga aliyosample beat ya JEJE inaitwaje jamani? Sasa kwamba hiyo ngoma inaitwaje? Kuna mwenza kwamba yani mnateseka sana Team Korosho. Team Korosho ndo nani hao tena?
Team Korosho si Mtwara ndugu yangu. Kwa hiyo utajiuliza sasa msanii anatokea Mtwara si Nibla?
Kwa sasa kwamba du, yani na akili zangu timamu nikashabikie kile kijitu kifupi kama chupa ya chai. Hey, nani tena huyo?
Nani huyo? Nani mfupi?
Kama chupa ya chai.
Msanii gani mfupi Tanzania hapa?
Kwa sasa kwamba mbona biti la JEJE limesample kutoka kwa Wizkid track ya Joro. Kwa sasa kwamba mama anasema kwamba ujue nimejaribu kuvaa viatu vya Konde Gang, nimeona kabisa sio saizi yangu.
Ni vikubwa.
Ni vikubwa.
Havimtoshi.
Havinitoshi. Au ni vidogo. Anasema kwamba nimejaribu kuvaa viatu, maana yake kwamba amejaribu kuassume jinsi gani ambavyo kura wanateseka.
Kwamba yeye ndo kwamba yeye anatoa lakini pia na Nilimwona Harmonize aweza kuposti ngoma, ile ngoma yake ya Ushamba anaifanyia remix na Naila. Naila, eh?
Naira Marley.
Naira Marley, mtoto wa Bob Marley.
Okay.
Kwa maana yake mambo ni burudani.
Okay.
Pia ni maana yake yule ameshakuwa ni mshikaji. Pia nimeona leo pia amekuja comment kwenye posti ya Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo naona ni washikaji na wanataka kufanya kazi remix ya Ushamba.
Kwa sababu kwamba jaribu na wewe uone hilo. Kwa sababu kwamba noma sana ise. Kuna sababu kwamba ngoja nisubiri virungu vyetu huko YouTube. Maana walisema Ushamba ndo hit song na ndio ngoma ya kufungia mwaka. Ngoja tuoneshe. Kwa sababu kwamba kuja WCB huko utapata ugonjwa wa moyo. Huyu mwingine anasema kwamba sana, anasema kwamba huyu mwingine huyu anasema kwamba mna edit sana. Anasema kwamba Ushamba ndio habari ya mjini. Kwamba watu wanasema kwamba wanaedit taarifa za uongo hizo.
Wanaedit taarifa za uongo. Hatari sana.
Tumeshapewa kabisa na kionjo.
Watu washatoa na kionjo, afu jamaa anaimba beat ni mle mle, kwa maana yake kasample.
Kuna saa kwamba jamani, mwenzenu nipo mitaa ya Konde Gang huku, nishaanza kupata pressure huku. Kama ikiwezekana niungeni WCB na mimi.
Da. Huyo anakuta ni timu Wasafi, lakini anaamua kuvaa Ukonde Boy, Ukonde Gang, ili waonekane wanateseka, kumbe hapana, wanakula burudani kule wahusika.
Sasa kwamba tuanze na staki kwanza boss. Kuna saa kwamba unataka ukorofi wewe na kuona. Kwa saa kwamba mama haya, kwa saa kwamba mzee wa tua. Kwa saa kwamba hiyo JEJE aliye mix hapo katisha ise. Kuna saa kwamba mule mule. Kwa saa kwamba mbona balaa hili. Kwa saa kwamba anasema kwamba achia JEJE. Kwa saa kwamba kibuyu. Kuna saa kwamba hii kiki nini? Kwa saa kwamba Bongo Flava to the world. Kwa saa kwamba staki. Kuna saa kwamba we jamaa unatia pressure, nikajua kweli imetoka ise. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo kolabo ipo kweli, basi Simba ni moto. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia. Kuna wengine hapa waamini, kuna wengine wanaamini. So huenda akawa ni kweli wamemix mambo, wakatuletea habari kwamba bwana kuna JEJE remix, lakini mimi kwa jinsi ambavyo nimecheki ni kama kweli jamaa ametumia beat lile la JEJE.
Beat la JEJE. Yaani ukisikiliza inakuja kabisa, lakini sasa watu wanasema kwamba mara hawaamini amini kwamba umeedit.
Oh.
Inawezekana ni kweli, lakini mara nyingi sana unaweza kusema kwamba jamaa labda akapost tu kumpromote Mondi, kufanyaje ngoma yake imefika mbali. Huenda inawezekana ni vile, yote inawezekana, lakini tusubiri tuone.
Huyu anasema kwamba huo ni mtihani, maana staki inasubiriwa kwa hamu, nayo JEJE Remix ni moto. Kuna saa kwamba mtaua watu aise. Kuna saa kwamba JEJE Remix, kuna saa kwamba tayari ishaanza kutrend. Kuna saa kwamba JEJE Remix boss, kuna saa kwamba hii ni balaa. Kuna saa kwamba du litakufa jitu WCB ni hatari. Kuna saa kwamba acheni dubwana hilo, achieni dubwana hilo. Kwa saa kwamba remix ianze mzee. Kuna saa kwamba Dadek ianze hii remix kama kweli Tyga namkubali sana. Kwa saa kwamba mama remix kwanza, Harmonize atajuta maana Mondi kamfikisha Nigeria tu, Marekani atapasikia mitandaoni. Kwa sasa kwamba hebu ngoja kwanza kaka. Haka ka burudani mbona kama kanaumiza moyo, tufanye ianze remix tufunge mwezi alafu tumalize staki ya mwaka. Anasema kwamba Diamond, unasemaje kaka? Kwa sasa kwamba da kali sana hii remix Dadek. Anasema kwamba da we mwamba aisee noma sana. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hawa ndio wasanii ambao Diamond Platnumz anapaswa kufanya nao kazi kolabo, sio hao kina Steph. Kwa sasa kwamba mama Diamond wewe, anasema kwamba ndio maana wanamchukia wasanii wenzako, umewazidi kila kitu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.